Mkasikilize maneno yangu. Hapa Petro ana ujasiri mkubwa sana. Maneno haya ambayo alikuwa anayasema sio maneno yake kama ambayo umesikia pale, ni maneno ambayo Roho Mtakatifu alimsadikisha ya kwamba zungumza hili. Hakuwa amekula ugali na dagaa hapa kabisa, alikuwa kabisa ndani ya Roho Mtakatifu ambaye baada ya kujazwa jana, baada ya kujazwa sasa anayoyatamka anakuwa nayo na uhakika na anatamka kwa uwazi. Sikiza mtu wa Mungu, ushuhuda unatamkwa kwa uwazi, sio wa kumumunya, ni kwa uwazi. Anatamka mama yangu, dada yangu hapa, huyu Petro kwa uwazi anawaambia watu hawa wafanye hivyo. Sikizeni watu wa Mungu, huyu huyu Petro baada ya kubadilishwa Mungu anamtumia. Baada ya kubadilishwa madhaifu yale Mungu anamtumia, na anapotumiwa na Mungu anasimama kwa ushuhuda. Injili inahubiriwa kwa ujasiri ulio wazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Narudia tena, injili inahubiriwa kwa ujasiri ulio wazi. Haya ni maneno ya Mungu ya kweli, sio ya kupindisha pindisha. Injili inahubiriwa kwa ushuhuda ulio wazi, na ndio maana sasa hapa Petro, sambamba na kwamba walikuwa wanamjua, alikuwa ni mtu wa kukana, alimkana Kristo. Huyu huyu baada ya kusema kwamba mimi Petro sasa nimeadhimia kutoka ndani ya moyo kabisa kwamba sitafanya tena, nimeadhimia kusimama kwa ujasiri. Yesu alimtumia. Mtu wa Mungu, madhaifu ulionayo hapa Yesu anaweza kuyabadilisha. Madhaifu hayo hayo yanaweza kubadilishwa yakawa uimara katika maisha yako.
Amen.
Naongea na dada fulani hapa, madhaifu ya hayo hayo ambayo leo unayaona, hata ukijichunguza unaona kabisa una madhaifu fulani, hayo hayo Yesu anabadilisha leo. Hayo hayo madhaifu anayabadilisha Yesu, unakuwa uimara katika maisha yako.
Amen.
Sikiliza, mdomo huu huu ambao ulitumika kudanganya, ambao ulitumika kusengenya, ambao ulitumika kuzungumza maneno ya uongo, Yesu anabadilisha mdomo huu unakuambia Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa Mungu niwaambie tu ya kwamba acha kujidharau, jiamini, simama imara, simama kama somo letu linalosema, simama kwa ujasiri.
Amen.
Hakuna kitu cha kuogopa hapa duniani
Amen.
kabisa. Kulogwa, kulogwa, unaogopa kulogwa? Labda kama Mungu anarogeka sawa, lakini kama huyu Mungu namfahamu kabisa kwamba huyu alishinda mauti, huyu alishinda dhambi, mimi na wewe leo Mungu anatushauri tusimameni kwa ujasiri katika maisha yetu.
Amina.
Sikizeni watu wa Mungu, naongea na mpambanaji hapa, simama kwa ujasiri katika kupambana kwako.
Amen.
Naongea na mtu ambaye ni mtafutaji, ni mfanyabiashara mdogo mdogo anajiita, simama kwa ujasiri, hata kwa biashara ndogo ndogo hiyo, songa mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini ni salama zaidi muombe tu Mungu kwa ujazo wa Roho Mtakatifu akusaidie, maana Roho Mtakatifu ndiyo injini ya mcha Mungu. Roho Mtakatifu ndiyo msingi wa wokovu katika maisha yetu,
Amen.
msingi wa wokovu. Kama sina Roho Mtakatifu, labda niwe na Roho Mtakafujo. Kama sina Roho Mtakatifu, ni kazi bure bure. Mungu wetu anatushauri leo tusimame kwa ujasiri. Natamani mtu mmoja, mtu mmoja tu katikati yetu hapa leo anatamani Mungu amsaidie asimame kwa ujasiri. Ni kweli anachekwa, ni kweli amedharauliwa, ni kweli ameumizwa, ni kweli unajihisi una madhaifu fulani, ni kweli nina madhaifu fulani. Wewe ni binadamu, lakini anatamani tu, Mungu naomba nisaidie na mimi nisimame kwa ujasiri kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo. Na natamani hiki leo, tunatamani asikupite Mwokozi.
Usinipite